Mungu wangu, watu wengi hawakwambii siri, lakini itakusaidia. Watu wengi wanahitaji manyumba, wanalilia magari, wanalilia mahitaji yao ijibiwe na Mungu, wanalilia kupata vitu mbalimbali, lakini watu wengi hawalilii kupata Mungu. My God, watu wengi hawalilii kupata Mungu. Watu wanahitaji kupata vitu vya Mungu, lakini hawahitaji kutembea na Mungu, hawahitaji kumtafuta huyo Mungu ambaye anapana hivyo vitu. Musa alipokuwa katika jangwa alikuwa na wana wa Israeli wanahitaji kufika katika nchi ya ahadi, lakini wakasema hatutaenda bila wewe. My God, wakamwambia Mungu hatutaenda bila uwepo wako. Walijua kuwa hata tufiki katika ile nchi ambao Mungu alituahidia, bila Mungu tutakufa. Ndio kwa maana Biblia inasema wajengao muji bila Mungu wanafanya kazi bure. Vitu ambavyo unavitafuta kama hauna Mungu ndani yake ni kazi bure utafanya. Sikia nikwambie, ukisoma Biblia kitabu kia Mwanzo, Biblia inasema kuna watu ambao walijenga mnara wa Babeli, lakini walijenga bila Mungu. Walihitaji kupandisha mnara, walihitaji kujenga jengo kubwa, lakini gisi ile jengo haikukuwa na Mungu. Biblia inasema walifanya kazi bure. My God. Sikia nikwambie, katika mambo yote ambayo uko unalilia, katika mambo yote ambayo uko unatafuta, hitaji kwanza, kitu cha kwanza kutafuta Mungu, umguse Mungu, utembee na Mungu, uishi na Mungu, usimwache Mungu mbali na wewe, kwa sababu kile kitu ambacho unakitafuta ukikipata bila Mungu kitakuua. Kile kitu ambacho unakitafuta ukikipata bila Mungu itakuwa ni machungu, lakini ukipata hiyo kitu na uko na Mungu, my God, itakuwa ni amani kwako. Mungu akubariki.